Moja ya swali kubwa ambalo nimewahi kujiuliza sana katika maisha yangu ni kwamba kwa nini watu wanaweza wakakuchukia hata wakati hujawafanya kitu chochote kibaya? Na pengine wewe inawezekana hilo swali umewahi kuliuliza katika maisha yako. Kuna wakati kwenye maisha unashangaa, hivi kwa nini mtu ananichukia na sijafanya jambo lolote lile? Sasa Terry Mack aliwahi kusema msemo mmoja mzuri sana, akasema no matter how good you are, people are going to hate you, people are going to be against you, but never let them to be the limit of your success. Akimaanisha haijalishi wewe ni mwema kiasi gani, lakini bado watu watakuchukia kwa namna fulani, lakini usiruhusu chuki zao ziwe vikwazo au viwe vitu ambavyo vinazuia wewe kwenda mbele zaidi. Sasa ziko sababu ambazo nimezigundua kwa nini watu wanaweza kukuchukia hata unapojaribu kuwa mwema. Na kumbuka kwamba huwezi ukawazuia watu kukuchukia, lakini unaweza ukazuia wewe unavyoitikia chuki yao, au unaweza ukazuia athari ya chuki yao katika maisha yako. Sasa leo ningependa nikufundishe kuna sababu nne ambazo zinawasababisha watu wakuchukie katika maisha yao, na wewe unatakiwa kuzijua hizi ili uweze kuona namna gani unaweza ukakabiliana nao. Sababu ya kwanza ambayo inawafanya watu wakuchukie katika maisha yao ni kwamba wanaona kama haustahili kuwa na kile ambacho nacho. Kwa Kiingereza tunasema they feel like you don't deserve it. Unajua katika maisha kuna mambo ya kushangaza sana. Kuna watu ambao wamekwisha kujihesabia kwamba wao ndio wanaotakiwa kufanikiwa. Kuna watu wamejihesabia wao ndio wanatakiwa kufika mbali. Kuna watu wamejihesabia wao ndio wanatakiwa kuwa celebrities. Kuna watu wamejihesabia wao ndio wanatakiwa kuwa watu wanaopendwa. Wakati wote ule wakikuona umefanikiwa katika jambo fulani, umejenga nyumba pengine, umepata kazi nzuri pengine, au umevaa vizuri pengine, au kuna kitu unakifanya kizuri katika maisha yako, wanaona kama vile haustahili. Kwa sababu ya kwanza ni kwa sababu watu wanaona haustahili. Wanaona wao ndio wanaostahili kuliko wewe. Wanaona wao ndio wanaostahili kufika juu. Kwa wakati wote utakapojaribu kufanya kitu fulani au utakapopiga hatua fulani katika maisha yako, wataona kama vile haustahili. Kwa wataanza kukuchukia kwa sababu tu wanaona haustahili kupata kile ambacho umekipata. Cha pili ambacho kinawafanya watu wengi wakuchukie pengine bila sababu za msingi, na ukitafuta sababu uone, ni kwa sababu una kitu ambacho wao hawana. Mara nyingi sana kuna watu ambao wanatamani kuwa kama wewe. Unapojiangalia leo pengine unajiona wa kawaida, lakini kuna mtu anakuchukia kwa sababu tu ya vile ulivyo, kwa sababu ya kipaji ulichonacho, kwa sababu ya gift ambayo unayo, talent ambayo unayo. Pengine unaweza kuimba vizuri, pengine unaweza kuzungumza mbele za watu vizuri, pengine una kipaji cha kuandika kitabu, pengine una kipaji cha kuongea na watu, unapendwa na watu. Wakati mwingine hata mwili wako tu ulivyo, pengine uko namna fulani ambavyo kuna mtu anakuchukia. Pengine mwingine anakuchukia kwa sababu unapendwa na bosi wako, anakuchukia kwa sababu unakubalika na vitu fulani. Kwa kuna watu wanakuchukia kwa sababu una vitu ambavyo wao hawana. Na kuna watu wengi sana wa namna hii, wana wivu na wanakuchukia kwa sababu tu una vitu ambavyo wewe wao hawana. Na hiyo inasababisha waone kama vile haustahili kupata kile kitu na wanakuchukia kwa sababu hiyo. Lakini sababu ya tatu ambayo inawasababisha watu wengi sana wakuchukie na waone kama hautakiwi kuwa vile ambavyo ulivyo ni kwa sababu wao wanapitia maisha magumu katika maisha yao. Na hili ni jambo la muhimu sana. Mara nyingi sana kuna watu ambao wanapitia maisha magumu katika maisha yao, na wanapokuona una furaha, umesha kusikia watu pengine wanasema amna, yule anaigiza tu, yule hayuko hivyo. Ni kwa sababu mara nyingi watu wanapopitia maisha magumu ni kama kwa namna fulani wanataka kila mtu na yeye pia apitie maisha magumu. Sasa usishangae kwa nini wanakuchukia, kwa sababu watu wanapopitia katika maisha ambayo yamewakataa, wanapopitia katika maisha ambayo yamekuwa magumu, wanatamani kila mtu apitie katika maisha. Ndio ule msemo wa Kiswahili ambao wanasema kifo cha wengi ni sherehe, wakimaanisha kwamba ni bora wengi tufeli kwenye maisha. Kwa hiyo kuna watu wanakuchukia kwa sababu wao wamepitia katika maisha magumu, au sasa hivi wao katika vitu, na wanatamani kila mtu awe analia kama wao wanavyolia. Lakini sababu ya nne na ya mwisho ambayo inawafanya watu wakuchukie kwenye maisha yako ni kwa sababu walijaribu kufanya kitu ambacho unajaribu kukifanya sasa hivi na walishindwa kabisa, na hiyo wanaona haustahili, hauwezi kufanya. Kwa maneno mengine, wewe unapofanikiwa ni kama vile unawashtaki, ni kama vile unasema nyinyi mmeshindwa lakini mimi nitaweza. Kwa hiyo kuna watu wameshindwa kufanya biashara. Utakapoanza kufanya biashara watachukia kwa sababu wao walishindwa. Kuna watu walijaribu kusoma wakafeli. Wewe utakapojaribu kusoma ukifaulu watakuchukia, sio kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu tu wao walijaribu kufanya na wakashindwa. Sababu hizi nne zinakuwa ni chanzo cha watu wengi sana kuchukia katika maisha yako. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba unaweza ukazuia wewe usireact kwao, wewe usiendane na chuki yao, wewe ukaendelea kuishi maisha yako. Unachotakiwa kujua, kadiri unavyozidi kufanikiwa na kwenda juu zaidi, ndivyo watu watakavyozidi kuchukia. Huwezi kuzuia kusikuchukie, lakini unaweza kuzuia mwitikio wako katika kile wanachokifanya. Kumbuka, unaweza kufika mbali bila kujali watu wangapi wanakuchukia. Ningependa kusikia kutoka kwako. Je, katika maisha yako umeshakutana na mtu yoyote yule ambaye anakuchukia?
Hebu niandikie kwenye comment hapo chini na mimi nitafurahi kufuatilia. Nieleze katika sababu hizi nne. Je, kuna mtu yote ambaye amekuchukia kwa sababu yote ile? See you at the top.